Kituo cha Uwekezaji Tanzania tumeshiriki katika maonyesho ya Nane Nane ambayo yanafanyika kitaifa hapa Mbeya katika viwanja vya John Mwakangale. Tumeandaa taasisi mbalimbali ambazo tunatoa huduma mahala pamoja. Kama mnavyoziona taasisi zenyewe husika ni hizi hapa: EWURA, GCLA, TRA, OSHA na kadhalika. Wote wako hapa wanatoa huduma mahala pamoja kwa wawekezaji, lakini pia kwa wananchi kwa ujumla. Karibuni sana. Na kama unavyoona mkono wangu wa kulia, banda la kwanza ambalo utaliona ni la TIC, ambapo pale TIC tunaona pale kuna ipo mwenzetu tayari kuwahudumia na kupata maelezo fasaha kuhusu uwekezaji na fursa zilizopo nchini kuwekeza. Hapa alipo ni ndugu Haule ambaye pia ni afisa na pia mwandamizi kutoka kituo cha uwekezaji. Yuko hapa na amekuwa pia akipokea wageni na kueleza maelezo yote ambayo ni muhimu kwa mwekezaji na hata yule mwekezaji ambaye anatarajia kuwekeza nchini ambao ni muhimu ya yeye kupata. Karibu ndugu Haule. Yes, tueleze zaidi kuhusu leo, siku ya leo imekuwaje na response kutoka kwa wawekezaji na wananchi ujumla. Umeonaje siku ya leo ya maonyesho Nane Nane na una nini la kusema kuhusu hilo?
Asante. Nashukuru Mungu kwamba siku ya leo imeenda vizuri. Watu mbalimbali wameweza kutembelea katika banda letu na kuweza kuifahamu TIC kwa maana ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Kitu kikubwa ambacho kimejitokeza ni kwamba Watanzania wengi hawajui, hawana elimu ya kutosha kuhusu Tanzania Investment Center kwa maana ya kituo chetu cha uwekezaji, shughuli zake zinazofanywa na kituo hiki na mwekezaji anajiungaje na kituo chetu. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakipata elimu hiyo, na hasa wawekezaji wa ndani ambao hawana taarifa za kutosha. Kwa hiyo kupitia maonesho haya Nane Nane wananchi mbalimbali wamepata fursa au nafasi ya kuweza kufahamu Kituo cha Uwekezaji Tanzania na kufahamu kazi zake na faida ambazo mtu au mwekezaji anaweza kuzipata akijiunga na kituo hiki. Tunaamini kadri maonesho yanazidi kuendelea, wawekezaji hao wataongezeka na elimu zaidi itatolewa na wengi watafahamu na watatumia nafasi hii kuwepo kwa kituo hiki ili kuweza kufanya shughuli za mbalimbali za uwekezaji. Kwa hiyo wito wangu tu kwamba wananchi waendelee kuja katika kituo hiki waweze kujipatia elimu ili waweze kujua nini kinafanyika katika kituo cha uwekezaji. Pia tunazo taasisi mbalimbali ambazo kituo cha uwekezaji tunafanya nao kazi katika ofisi yetu, kwamba tuna ile One Stop Service Center ambayo taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinahusika na mambo ya uwekezaji ziko pale. Kwa hiyo mwekezaji anakuwa hana shida, anapata nafasi ya kuhudumiwa na taasisi zote za serikali ambazo zinahusika na kumsimamia mwekezaji. Karibuni sana.
Majina naitwa Chilambo Joeli, ni mwenyeji na ni mkazi wa hapa Mbeya. Kwenye hili banda la TIC nimejifunza vitu vizuri kwamba ni watu wa serikali ambao wanashiriki au wanasaidia kufanya facilitation ya watu katika uwekezaji mbalimbali. Inatoa ushauri, inatoa coordination, kuwalinki watu na sekta zile ambazo wanahitaji kufanya nazo kazi za uwekezaji ili kuendeleza maendeleo ya taifa hili. Kwa hiyo nimependa na nimefurahia na nadhani nitakuwa balozi wa TIC kwa watu wengine, kwa sababu nimejifunza kwamba mitaani watu tunaogopa kwamba kwenda TIC inawezekana labda niwe ni mtu mwenye mtaji mkubwa, mtu mwenye vitu, lakini nimejifunza kwamba kumbe ni thamani ndogo tu, dola 50,000, kuanzia dola 50,000 mtu mwenye mtaji huo au shughuli zake anazifanya zina lenji humo, anaweza akaja na akapata hizo facilitation kutoka TIC, wakamlinki pia na wanasekta wengine ambao wanazifanya shughuli kama hizo na wanafanya motivation pia. Kwa hiyo nimewapenda mimi, kwa kifupi niwapongeze TIC.